Na kusalimu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Na hii ni Safari ya Mshindi, episodi ya pili. Neno la msingi ni kutoka Wakorinto wa kwanza 9:24, anasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Mpendwa mtu wa Mungu, katika episodi ya kwanza tuliangalia sifa za mshindi, na sasa katika episodi ya pili twende tukaangalie tabia za mshindi. Karibu uongezeke katika kimo na maarifa. Tabia ya kwanza ya mshindi ni upendo. Mshindi siku zote ni mtu mwenye upendo. Mungu ni pendo, na kwa kuwa tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, tuna asili ya upendo ndani yetu. Lakini upendo ni kifungo cha ukamilifu. Zipo takribani tabia 15 za upendo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13. Lakini pia upendo ni amri kuu. Ukisoma amri za Mungu kwenye kitabu cha Kutoka 20, sehemu ya kwanza itasema umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Lakini sehemu ya pili ni kwa habari ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Tabia ya pili ya mshindi ni furaha. Mshindi siku zote ni mtu mwenye furaha. Furahini siku zote, Wafilipi 4:4 na Wathesalonike wa kwanza 5:16. Na furaha inapatikana kwa kuwa na positive mindset. Kwa kila situation unayopitia, kila mazingira unayopitia, jifunze kuwa na mawazo chanya. Lakini tabia ya tatu ya mshindi ni kuwa na amani. Ninaposema kuwa na amani, inamaanisha kuwa na utulivu wa akili, mwili pamoja na roho. Mshindi siku zote ni mtu mwenye amani, na amani inapatikana kwa kuwa mtu wa shukrani. Pale ambapo unatendewa jambo, hebu jifunze kusema asante. Lakini pia pale ambapo unakosea jambo, jifunze kusema samani. Ndivyo utakavyokuwa na amani na watu wote, sawa sawa na ile Waebrania 12 ule mstari wa 14. Lakini pia Ayubu sura ile ya 22 ule mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Lakini pia tabia ya mshindi ya nne ni uvumilivu. Mshindi ni mtu mwenye subira. Mshindi ni mtu ambaye hata kama akipata hasara leo, ataacha biashara au ataacha kusoma akifeli, ataendelea kuvumilia mpaka atakapofaulu. Lakini pia tabia ya tano ya mshindi ni uaminifu. Ninaposema uaminifu ni kutengeneza imani kwa watu, kusababisha watu wa kuamini kwa bidii ulio nayo, kwa jinsi unavyojituma, jitihada ulizonazo, ndivyo ambavyo watu watakuamini. Na uaminifu, ukisoma Ufunuo 2:9 anasema uwe mwaminifu hata kufa, ndipo utakapoipata taji au ndipo utakapokuwa mshindi. Lakini tabia ya sita ni utu wema. Tunasema ubinadamu. Mshindi siku zote ni mtu mwenye ubinadamu. Mshindi siku zote ni mtu anayejifunza kutenda mema katika mazingira yote. Ninaposema kutenda mema ni kitabu kile cha Wagalatia, ukisoma ile sura ya 6 ule mstari wa 9, Wagalatia anasema ya kwamba tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia moyo. Kwa hiyo tusipochoka kutenda mema tutavuna au tutashinda. Lakini pia tabia ya saba ya mshindi ni fadhili. Ninaposema fadhili ni mtu wa kujitoa au wa kujitolea, sacrifice. Ukimsaidia muhitaji au maskini ni sawa sana umemkopesha Mungu. Lakini tabia ya nane ya mshindi ni upole. Ninaposema upole si kwamba uwe muoga, hapana, uwe mnyenyekevu, ujishushe, maana unapojishusha Mungu anakupandisha. Lakini pia tabia ya mwisho ya mshindi ni kiasi. Watu wanasema too much is harmful. Ninapozungumzia kiasi ni kwamba uwe na kiasi katika masuala ya muda, usizidishe au usipunguze. Ukisoma Mhubiri 3 anasema kila jambo lina wakati wake. Waefeso 5:16 anazungumzia kwa habari ya kuukomboa wakati, lakini pia uwe wakili mzuri wa fedha katika masuala ya kiasi. Mtu wa Mungu, hizi ndizo tabia 9 za mshindi. Mungu akubariki sana. Ungana nami katika episodi inayofuata.